Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. Kama kawaida tunakusogezea kipindi chako cha Jikubali Update, kipindi ambacho kinakusogezea update zote ambazo zinakuwa zina trend ndani na nje ya nchi zinazohusiana na michezo, siasa pamoja na burudani. Usisahau pia tunakuletea chambuzi mbalimbali za music pamoja na movie pamoja na clip ambazo zinakuwa zinafanywa na mastaa wa movie. Na nakuletea kipindi hichi ni mimi A to the M nikiwa na mchambuzi nguli kabisa wa masuala haya.
Offset Nginyavashe Nyamela blandi kubwa sio kitoto.
Kama tunajua bwana, kama tunavyojua wapenzi watazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, kuna mambo ambayo yalikuwa yanakwenda, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kuhusiana na watu wawili hawa, na wazungumzia wasanii wakubwa kabisa kwenye tasnia ya muziki nchini na vioo hawa, anamzungumzia King Kiba, Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz, ambapo wamefikia mgogoro mkubwa sana wa kugombana.
Yes. Okay. Yes. Yeah. Yes.
Umeona bwana, mgogoro wa kugombana, mgogoro mkubwa sana ambapo ilifikia stage mtu mzima Diamond Platnumz alimtaja Amina kwenye IG yake, na maana Insta story yake ambayo alikuwa ameposti, na hiyo yote ilikuwa ni kumjibu Alikiba kupitia kwenye ile posti yake.
Yes.
Pia Alikiba ambayo alifanyaje, alipost.
Tweet, tweet. Yes.
Yeah. Sasa bwana, mambo yakawa yamekwenda viral sana kiasi ambacho mpaka Mwana FA akawa ameingilia, kwa sababu kuna posti moja ambayo Mwana FA aliposti, kuna mshabiki mmoja akaenda kushtakia kule kwamba Alikiba katukanwa kutokana na ile IG ya Diamond Platnumz.
Yes. Okay.
Lakini kitu ambacho Mwana FA alikijibu akasema kwamba acha mziki uchangamke, na alichofanya yeye akaposti cover ya ngoma yake kati yeye na Tom Flavour.
Yes.
Tukumbuke kwamba Mwana FA kupitia albamu ya mtu mzima Tom Flavour ambayo imeachiwa msanii wa King Music, kuna ngoma ambayo alimshirikisha naibu waziri huyu Mwana FA.
Yes.
Kwa hiyo alifanya yeye akaposti ile cover na akaposti hiyo cover ya ngoma hiyo.
Yes. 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 Okay.
Sasa bwana, mambo yakaenda mbali sana. Umeona bwana, mambo yakaenda mbali sana.
Naam, naam. Yes.
Mara baada ya utafaruku wote huo. Sasa bwana, kuna mtu mzima anaitwa Abdukiba.
Mm.
Tunamfahamu bwana Abdukiba, ni mdogo wa Alikiba, mdogo wa King.
Yes, ni mdogo wa Alikiba King. Okay.
Umeona bwana.
Yes.
Sasa bwana, mara baada ya purukushani zote hizo tukashangaa kabisa kuona kwamba mtu mzima Abdukiba akiwa kwenye after party ambayo iliandaliwa na Diamond Platnumz, wakiwa wanapali, na cha kushangaza kabisa wanacheza ngoma ya Sumu.
Okay. Yes. Yes.
Umeona bwana, ya mtu mzima Alikiba akishirikisha Mario.
Ya mtu mzima Alikiba Mario.
Umeona bwana, na kwenye hiyo vibe kulikuwa na Abdukiba, Diamond Platnumz, kulikuwa na Gimane, kulikuwa na Ommy Dimpoz, kulikuwa na Mbosso pamoja na Jux.
Okay. Yes. Juksi.
Na wasanii wengi wengi sana wakubwa wakubwa walikuwa pale kwenye ile after party.
Yeah.
Sasa kwa haraka haraka tu hapo ulipofikia, wewe hili swala unalizungumziaje?
Yes. Yes. Swala kwa haraka haraka kulizungumzia ni swala ambalo limeleta mishangao kwenye mitandao ya kijamii kwa Watanzania na sio Watanzania bali ni wafuatiliaji wa music ya Bongo Flava, hasa kwa mahasimu wawili kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Ni imeleta mshangao kwa mtu kama King, kwa mtu kama Abdukiba kwenda kwenye after party ya Diamond Platnumz nyumbani kwake na kusherehekea kwa pamoja na kufly mara tu baada ya mgogoro mfupi ambao umetokea baina ya watu hao wawili Diamond Platnumz sambamba na Alikiba. Na ni kitu cha ajabu. Wai kitu cha ajabu kwa sababu ni Abdukiba ni mdogo damdam wa Alikiba na imetokea, yes, na imetokea situation muda mfupi tu kabla ya kile ambacho kimeonekana kikifanya pale, kwa majibizano makali ambayo yameleta mshangao kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wameshangaa.
Yes, ni baba mmoja mama mmoja na Alikiba.
Alafu then baadaye wanamwona Abdukiba naye yupo katika hafla hapo. Moja kwa moja inakuletea kwamba usanaa na music ni mojawapo ya kiki hapa mjini, ni njia ambayo wanaitumia watu kusababisha kiugomvi tu ambacho hakina maana.
Okay, nadhani nikisema hakina maana unajua unamaanisha kwamba ni ugomvi ambao mtu anaweza kuushokonyoa tu kidogo kwamba mtu fulani kafanya hivi.
Okay.
Kutokana na ukubwa wao na level ambazo walizokuwa nazo, lazima uwe mjadala mkubwa kutokana na mashabiki wengi ambao wanafuatilia watu binafsi. Kwa kila ambacho tulichokiona, ule mgogoro ni majibizano baina ya Diamond na Alikiba, lakini haikuleta mtafaruku kwa watu wao wa pembeni kutoka huku kwenda huku na kufly kwa pamoja. Kwangu mimi haitakuwa mshangao mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu Alikiba na Diamond ni watu ambao wamejibizana. Enda wewe una mtu wako ambaye una ugomvi naye, alafu ana ndugu yake, wewe uweze kugombana naye kisa umegombana naye mtu fulani. Kama mna mahusiano na mnazungumza, mwezi tena mkagombana kisa wewe umegombana na kakaangu. Huo unakuwa sio ugomvi wa familia, huo ugomvi wenu binafsi. Then inaweza kuwa ugomvi wa Alikiba na Diamond, lakini King Abdukiba akawa anaenda kusalimiana na Diamond Platnumz na sherekea pamoja. Ugomvi unaweza ukawa Alikiba na Diamond kama ninavyojua, lakini Esma tunaweza tukamwona anasalimiana na King Kiba na mambo mengine yanaendelea. Mimi niseme ni fulani party tu kama alivyosema after party ambayo amealikwa na mambo mengine akawa ameendelea, lakini sio ugomvi ambao unamhusisha Abdukiba, ni ugomvi wa Alikiba na Alikiba.
Kwa hiyo mimi nataka niulize swali moja, ina maana kwamba adui wa rafiki yako ni rafiki yako.
Yes. Yes, of course, kwamba anaweza akawa ni adui wa rafiki yako alafu yeye akawa rafiki yako, kwa sababu nyie hatujui mna mahusiano gani baina yake yeye na wewe, kwa sababu ugomvi kwa mtu mmoja isije akatengeneza sumu kwa watu wote ambao yeye yuko nao karibu, mwanze kuchukiana, labda ugomvi wao wenyewe mjue wanagombea nini, kipi kinachopelekea. Huenda sio ugomvi, ila sisi tu ambao tupo nyuma pazia tunaonesha kama ni ugomvi mkubwa. Yaani ndio hapo ndio wametufumbua sisi akili baadhi yao ambao wengi hawajui kwamba unaweza kukutana na ugomvi kumbe hamna chochote ambacho kinachoendelea, ni kiki tu ambazo zipo hapa mjini.
Okay, so mara baada ya hicho bwana kutokea, kama unavyoona bwana, watu wengi sana wakawa wamepata mshangao mkubwa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii wakiuliza kulikoni, kunani, kwa nini Abdukiba tumuone kwenye after party ya Diamond Platnumz.
Yes. Okay. Yes.
So bwana, kupitia kwenye kipindi cha XXL ambacho kiko pale Clouds TV, mtu mzima Abdukiba alipata kufanyiwa mahojiano kwa njia ya simu na alifunguka kama ifuatavyo.
Yes. Okay. Yes. Yeah.
Anasema kwamba siku moja baada ya ile after party alikuwa pale Beach Kidimbwi ambacho kulikuwa na hafla ya uzinduzi wa yule nani DJ S Keys, yes, na anasema producer, yes, producer S Keys, na wanasema mara baada ya ile hafla kulikuwa na mzigo wa Diamond Platnumz aliuacha kwenye nini, kwenye gari ya mtu mzima Abdukiba, na akamwambia huu mzigo utafuata saa ngapi?
Yes. Kidimbwi, okay. Yeah, it's Kiss, yes. Producer, okay. Okay. Yes.
Akamwambia utaifuata baadaye. Sasa siku ya jana, muona bwana, Diamond Platnumz akabidi ampigie simu Abdukiba akamuuliza uko wapi?
Yes.
Akamwambia bwana, mimi niko maeneo ya Mbezi.
Yes.
Akampa location, basi njoo mara fulani uje kufanyaje kuletea mzigo wangu.
Yes.
So Abdukiba bila kujua chochote akajua kwamba mimi nakwenda kumfanyaje, kumkabidhi mzigo wa mtu mzima Diamond Platnumz.
Mzigo wake. Platnumz. Yes.
Umeona bwana, akaenda na gari yake mpaka kwenye hiyo location.
Yes.
Umeona bwana? So alivyoingia pale location ndipo akaenda kupokelewa na nani? Na mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na wafuasi wake, na tunaona kwenye picha pale kamkumbatia, wanataniana.
Yes.
Umeona bwana. Baada ya hapo akamuuliza kwa nini kuna watu wengi sana, mbona sielewelewi? Akamwambia bwana, huku tunasema mpaka watu tunafanyaje? Tunajirusha. Umeona bwana, hapa tuko after party na hapa ninapozungumza na wewe hapa ni nyumbani kwangu ambapo napoishi.
Yes.
Umeona bwana. Na kweli alipofika pale akashangaa, akaona mastaa wengi sana ambako wako pale, akiwemo mtu mzima Ommy Dimpoz.
Yes.
Umeona bwana, Jux Mbosso, umeona bwana.
Jux Mbosso.
Lakini pia anasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anaupenda sana nyimbo wa Sumu na ana show love kwenye wimbo huo.
Yes.
Wakacheza pale, wakapati, wakacheza ule wimbo wa Sumu kama tulivyoona, umeona bwana.
Yeah. So
Baadaye hapa kwamba ruhusa akafanyaje, akaondoka mtu mzima Abdukiba kwenye mjengo wa Diamond Platnumz.
Abdukiba, yes.
Kwa hiyo kwenye situation hiyo, kwanza kwa haraka haraka wewe unaipokeaje na umeichukuliaje?
Yes. Situation ni kama nilivyokuambia kwamba maelezo ambayo yamejitosheleza mpaka hapo kwamba unajua kwamba uadui hakuna, kwa sababu mpaka kualikwa kwenye show ambayo iliyofanyika hafla ya Bish Kidimbwi iliyomhusisha mtu kama Ice Kiss, ambao kulikuwa na wasanii kama Diamond Platnumz. Kwa kama kuna ugomvi ambao unaweza ukamsababisha Abdukiba asitokee maeneo yale, kwa sababu mtu kama Ice Kiss ambaye ana mahusiano makubwa na Diamond Platnumz, basi Abdukiba asingesogea maeneo yale pale. Pia kama una mahusiano na mtu kama Diamond Platnumz, kwa hiyo Abdukiba, kwa nini ana mzigo wake ambao upo kwenye gari yako? Hapo tunakuja kutambua kwamba ni watu ambao wanafahamiana, wanawasiliana, labda wanakutana sehemu tofauti tofauti kubadilishana mawazo na vitu vingine. And then akatoka akaenda nyumbani kupeleka mzigo wake, labda ilikuwa ni surprise, labda njoo ulete mzigo, then akakutana after party ambayo imeendelea na yeye akakwenda kujirusha. And then akaamba kuna wimbo ambao mimi naufeel sana ambao ni Wasumu, ambao umewimba blaza wako Alikiba sambamba na nani? Sambamba na Marioo.
Kwa hiyo tunaomba tusherekee kwa pamoja, kutokana na yeye ana kinyongo na Diamond Platnumz, na anajua akiimba ule wimbo atazidi kumpaisha blaza King Kiba. Akaona si mbaya kwenda kufly wote kwa pamoja, na show ameifanya na mambo yameenda, na tumeona imeenda, wanasema juu juu zaidi, kwa sababu imeenda mbali mbali zaidi, watu wamenifuatilia sana. Watu wamechambua sana, wamecomment sana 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 kuhusiana na kile ambacho walichokifanya. Then mpaka Diamond Platnumz kama amepost kwenye akaunti yake, basi watu watakuwa wanafuatilia na wimbo unaweza tukakuta kesho umepanda tu mpaka kwa namba moja. Najua ni njia moja wapo ya kubustiana na kusapotiana kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho wanachokifanya.
Okay, ya kwa kile kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, unafikiri iko serious au ni unafiki ndani yake?
Serious kwamba wenyewe unasema, unaweza ukasema mimi sivuti bangi, kumbe watu wanasikia harufu tu inatokea chooni.
So njia ya kujikosha kutokana na maneno ambayo alimwambia Alikiba.
Ukikipenda kitu no doubt, ukikipenda kitu unakipenda tu.
Mimi nikajua kwamba kutokana aliongea maneno makali sana kuhusiana na Alikiba, Amina, akaona sasa atafute njia ya kujikosha.
Yes. Kama njia ya kujikosha namna hiyo hakuna. Kwa maneno ambayo unaongea, kama maneno yana ukweli, ili uweze kujikosha lazima utoe ujumbe ambao una samani ndani yake, watu wajue ndio umejikosha. Lakini kwenda kufanya vile ni njia tu mojawapo ya kujisupport na
So kutengeneza kiki ili kufuta ambayo yametokea mwanzoni.
hapana, hiyo haiwezi katokea kitu kama hicho.
Kweli kabisa.
Yes.
Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa Jikubali TV, kama ni mara ya kwanza basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. Na uchambuzi huu ulikuwa nami A to the M sambamba na
Offsetting ya Vashu Nyamiela blandi kubwa so kitoto. Mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine. Bye bye.